Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Christian Mosha. So karibu sana kwenye channel ya Ufahamu wa Kristo. And these 2 minutes nataka nizungumze kuhusiana kidogo na kuhusiana na uponyaji na utajiri ndani ya Ukristo. Kwanza nianze kwa kusema kwamba sio kusudi kuu la Ukristo kutafuta uponyaji wala utajiri ndani ya Kristo, kwa sababu ipo wimbi leo la watu ambao wana focus kwenye vitu kama hivyo, kuwa na followers wengi sana, watu wengi wanafuatilia. Sasa napenda nilionye kanisa kwamba sio kusudi kuu kutafuta uponyaji, isiwe ni focus ya Ukristo kwamba nataka nipone, nataka nipone, nataka nipone, bila kutengeneza utakatifu, bila kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, bila kutengeneza mahusiano mazuri na watu, bila kudevelop great commandment ndani ya Ukristo ambao ni upendo kwa ndugu, kwa rafiki zako, kwa majirani, kwa familia. Hivyo ndo vitu vya msingi sana kuvidevelop, kwa sababu ndio culture ya ufalme ambao tumeingizwa na Kristo. Kumbuka hata wale ambao Yesu aliwaponya wote hawapo duniani. Kumbuka yule Lazaro ambaye alikufa akafufuka, lakini nao hayupo duniani. Isiwe ni kusudi kuu kufocus kwenye hivyo vitu, kwa sababu pia vina mwisho. Upo, hautaendelea kuwa na hapa duniani na uponyaji for all those time, hautaendelea. Kwa hiyo isiwe ni main focus yako. Biblia inasema tafuteni sana kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, kwa sababu bila huo hakuna ambaye atamwona Mungu. Sio tafuta sana uponyaji, sio tafuta sana maarifa ya kupata na nini. No, I want to warning and warning the church to focus.